Wanafunzi katika shule za eneo la Thika, kaunti ya Kiambu, wana kila sababu ya kufurahia baada ya mpango wa kukarabati taasisi za masomo katika eneo hilo kuzinduliwa. Mbunge wa Thika Alice Ng'ang'a alifichua kuwa shilingi milioni 68 zimetengwa kuwezesha ukarabati wa shule zilizochakaa. Akizungumza katika shule ya msingi ya Powerline ambako aliagiza ujenzi wa madarasa kwa gharama ya shilingi milioni 14, mbunge huyo alisikitika kuwa hali mbaya ya shule nyingi za umma imesababisha matokeo duni katika eneo hilo.
Tũgũkorwo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai na mahinda marĩa tũgũkorwo haha.
Twĩ hamwe? Kwa mwarimũ ũyũ witũ ndathi ndakora kũrĩa nderwo cumbĩ yaku nĩ wanjĩra.
Hapa Powerline nataka tuwe na representation, watoto wapatiwe dignity yao, tuwatengenezee classroom zinafaa, ziko na tiles huku nje, tuwaekee cabros, tuwaekee madarasa ya ghorofa, na tena tuangalie uwanja wao wa masomo, na ndio nimewapatia milioni 14,100,000.
Tunajenga.